Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Mwenyezi Mungu Azza wa Jal ametuonyesha dalili nyingi katika dunia hii, ardhini na mbinguni, ili Muislamu awe na uyakini wa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mweza, na kwa kuwa mambo yote yanayotendeka na viumbe vyote vilivyomo ardhini na vilivyomo mbinguni, vyote kuna anayevipeleka na kuna anayevisurufu kwa hikma kubwa sana anayoijua Allah Tabaraka wa Taala, na nyinginezo katika jumla ya hikma sisi kuzifahamu na nyingine kuto kufahamu, lakini tu uhakika na uyakini upatikane kwenye moyo wa Muislamu ya kuwa yuko Mungu wa kuendesha hivi, astahikie kuabudiwa, astahikie kunyenyekewa, na kwa kila miujiza tunayoiona iwe itakuwa ni sababu ya kuthibitisha imani zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuambia katika Qur'ani, afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, si kwa maana mtu atosheke na kumtazama ngamia tu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu asema afala yandhurun, isipokuwa kumtazama huku mkuntazama kwa maana na kwa utafiti na kujua yaliyomo kwenye ngamia huyu tuloambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawantazami. Na ukimtazama itakiwavyo utapata zile natija ambazo zatarajiwa za kuthibitisha uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye mnyama huu. Pia tunapoambiwa hamuitazami mbingu, kila mtu huitazama mbingu, lakini ndiko kutakiwavyo kule unakotazama itosheke kuitazama mbingu ni ile iliyoko juu basi, isipokuwa pataka mazingatio na kufikiria uwezo wa Allah Tabaraka wa Taala ulioko ardhini na ulioko mbinguni, ili uzidi kuithibitisha imani yako ya kumwamini yeye. Mwenyezi Mungu kapamba mbingu kwa nyota, ni miujiza mikubwa sana. Nyota zile ambazo zatupa sisi faida kwenye safari zetu, kwenye giza la barani na kwenye giza la baharini, yote ni kuthibitisha uwezo wa Allah Tabaraka wa Taala. Kugeuka kwa usiku na mchana, Mwenyezi Mungu kaweka ni katika jumla ya alama ya uwezo wake. Wa min ayatihi al-lailu wan-nahar, katika alama za kuthibitisha uwezo wake ni usiku na mchana. Washamsu walqamaru, na jua na mwezi. La tasjudu lishamsi, musilisujudie jua, wala lilqamari, wala musiusujudie mwezi. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, munsujudieni Mwenyezi Mungu aloumba hivyo, in kuntum iyyahu ta'budun. Umeona katika hii aya, baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweka wazi uwezo wake wa kukhtalifiana usiku na mchana, na kuweka wazi jua na mwezi jinsi zinavyopishana, kisha huku mbele ya aya kaweka kuwa hatukuziweka hizi kwa lengo li nyinyi muwe wanyenyekevu kwa hivi ambavyo mviumbe, ni ili muzidi imani, mumnyenyekee muumba aloumba vitu kama hivi. Musilisujudie jua, musiusujudie mwezi, kwa sababu viwili hivi havikuumbwa kwa malengo hayo. Wala usiku na mchana Usilete tafsiri aina yoyote isiyokuwa mtu kuthubutu imani yake kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, kwa Mwenyezi Mungu ni muweza wa kuweza kuuchia usiku kisha akautoa ukaja mchana, na vile vile Mungu ni muweza wa jua na mwezi kupishana kila moja kwa barabara yake na kwa nyakati zake, ni kuthibitisha uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Ndipo ukaona kupitia kwa jua na kupitia kwa mwezi, huenda wakati mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalishika jua na wakati mwingine Mwenyezi Mungu akaushika mwezi. Lengo ni sisi tusimame pale ambapo twasimamishwa na dini. Kutokeapo mabadiliko kama haya, jua tukaliona limepata mabadiliko ya kushikwa, ama mwezi tukauona umepata mabadiliko hayo, twatakiwa sisi walimwengu tufanye nini? Itakuwa tumesimama kwenye hilo hilo lengo tuloletewa sisi katika dunia hii. Ama kutazuka taawili, ama zitazuka tafsiri ya kuhusiana na tokeo la mwezi na jua lishikwapo. Na ni kweli hutokea mengi kabisa. Ilisadifu kipindi kimoja kushikwa kwa moja wa viwili hivi, ikawa imesadifu na kifo cha mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Ibrahim. Ikatoka tafsiri kwa watu ya kuwa kushikwa huku kumeshikwa kwa sababu ya kifo cha Ibrahim. Ni kama wanavyosema watu ya kuwa pengine hushikwa mwezi ama jua kwa kifo cha mtu ama kwa kuzaliwa kwa mtawala. Na yote haya ni mambo ambayo hayana huja katika dini hii, wala sivyo tulivyohadithiwa na mwalimu wa dini hii ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kutazama, hakukutokea tokeo la kushikwa mwezi kwenye zama za Mtume ama tokeo la kushikwa jua kwenye zama za Mtume. Ikiwa ilitokea, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe kaekti vipi? Mtume kafanya nini? Na katushiria sisi tufanye nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye matokeo haya kaweka mafunzo, katufunza. Ni kwa kuwa nidhamu ya dunia inaweza kuharibika. Nidhamu ya dunia inaweza kuharibika kupitia kushikwa kwa jua na kupitiwa kushikwa kwa mwezi. Hata ukitazama Qur'ani tukufu inaeleza kuwa dalili ya kuchefuka kwa nidhamu ya dunia ni jua vile vile kuondoka kwenye dira zake, hata mwezi vile vile, hata nyota vile vile zikiondoka kwenye nidhamu ile maridadi iliyopangiwa na Allah tabaraka wa taala, itakuwa ni sababu ya uchafuzi wa kuchefuka kwa dunia. Kwa hivyo mwanadamu ni wa kufanyaje? Ndipo pale tukapewa mafunzo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkiona mabadiliko yoyote kwenye viwili hivi, basi mukimbilie kwenye msikiti, mukimbilie kwenye msikiti. Na kukimbilia kwenye msikiti ni kufanyeje? Ni kuswali ile swala ambayo tumefunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, itokeapo kushikwa jua na itokeapo kushikwa mwezi. Ili tokeo lolote kinyume na hapo likimtokea mwanadamu, uko kwenye nyumba takatifu na uko kwenye kumuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Na ni swala ambayo yajulikana na wengi Waislamu, linapotokea tokeo moja kati ya matokeo mawili haya, hukimbilia msikitini wakaiswali swala hiyo, kumuomba Mwenyezi Mungu ayatatue matatizo kama haya, na kumuomba Mwenyezi Mungu aregeshe kwenye hali ya kawaida, kwenye nidhamu yake ya asili lile jua, kwenye kutembea kwake, kuchomoka kwake na kutoa kwake, bali mwezi hivyo hivyo. Na tukaamrishwa tubaki kwenye misikiti mpaka tuone mabadiliko ya hayo, sio kuingia msikitini na kuswali chapchap na hapo hapo kutoka, kama kunakofanywa na wengi katika Waislamu. Hukimbilia kweli katika misikiti, lakini huswaliwa mara moja Na watu hapo hapo wakatoka. Na sisi tumeambiwa jilazimisheni na msikiti mpaka muone mabadiliko. Kwa hivyo ni watu baada ya swala wapewe kalima cha kuwahimiza watu warudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuwa matokeo haya si matokeo ya kifo cha mfalme yoyote wala kuzaliwa mkubwa yoyote, bali ni alama kati alama za Mwenyezi Mungu zinazostahiki watu wazingatie, iwe ni wepesi kurudi kwake kwa kutubu, kwa sababu wakati wowote, kipindi chochote, kupitia kwa mabadiliko haya ya mwezi na jua yaweza ikawa ni sababu ya nidhamu ya dunia kuharibika. Kwa hivyo ikiwa yaweza ikiwa sababu ya kuchifuka nidhamu ya dunia, nilikitokea tokeo hilo, mtu uko katika unyenyekevu wa kiasi cha juu kwenye makao matakatifu, misikiti, kwa lengo la kumuomba yeye arudishe kwenye hali ya kawaida kwa nidhamu yake. Vitu viwili kama hivi. Haikuwekwa sharia ya kwamba yani kukitokea matokeo kama haya, kama vile namna inavyofanywa, watu hujitokeza na mangoma, wakawa hupiga mangoma na huku huzungumza maneno ambayo hata ukitafuta tafsiri zake huwezi kuzipata. Yote hayo ni kinyume na mafunzo ya Uislamu huu tulobainishiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Matokeo haya ni katika alama za kuthibitisha uwezo wa Mwenyezi Mungu, ni watu wakimbilie misikitini, wamnyenyekee Allah, wamuombe Mwenyezi Mungu. Ndiyo suna jinsi ilivyobaki. Ndugu zanguni katika imani, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku toba na mabadiliko yoyote iwe atatupa sisi darasa kamili ya kuelewa kwamba kuwa yuko muumba ambaye ni Allah Tabaraka wa Ta'ala, ahsanul khaliqin. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki, haki atukutuonyesha aturuzuku kuifuata, na batili atuonyeshe haki ya kutuonyesha aturuzuku kuiepuka. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.